Upate faida, ili ubadilishe matumaini, ili ubadilishe ulinzi, ili ubadilishe baraka, ili ubadilishe mawazo, ili ubadilishe marafiki, ili upate jambo jema. Jambo jema lina Yesu, halina shetani. Na ndio maana nasema aliyemchagua Yesu anazo baraka, wala sio kuchagua dini. Dini zinapita, dini zina wenye nazo, dini zina walioanzisha na zina mwisho, lakini wokovu hauna mwisho. Wokovu tunao leo, tunao hata baada ya kufa. Vitu vingine vyote tutaacha, tunachoenda nacho ni wokovu tu. Utaacha nyumba huku, lakini wokovu utaenda nao. Utaacha mke, wokovu utaenda nao. Utaacha cheo, atapewa mwingine. Wokovu hapewi mtu, wala hanyang'anyi mtu, wala mke hanyang'anyi, wala mtu yoyote hanyang'anyi. Maana wokovu nilichagua mimi, hatukuwa na kikao.
Amina. Amen.
Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Kumpata Yesu. Ndio maana shetani anapiga vita sana watu. Maana yote anayempata Yesu amehama jumla kwa shetani.
Ndio.
Shetani anatafuta kila njia namna gani amvuruge mtu mmoja. Kwa sababu toka tumefika kwa Yesu tumefika, wala hatuna mawazo ya kurudi nyuma. Kwa sababu tumeona alivyo kwa baraka.
Ndio.
Nilikuwa nazungumza siku moja kwamba kabla sijaokoka mimi nilikuwa sijui hata kuvaa tai. Lakini baada ya kufika kwenye wokovu navaa tai popote. Lakini mpaka hawezi kuvaa tai popote. Maana ukienda kilabuni wakienda na tai utamniga hiyo ukianza ugomvi. Kwa tai zinavaliwa maeneo baadhi tu. Lakini sisi tunavaa popote tu. Maana hii tuko eneo la amani kabisa. Wala hakuna tunapokutana mabaka vibaka. Sisi tunatoka hapa ni salama kabisa. Hiyo ndio kazi ya Yesu. Anawafanya walioharibika wawe wema. Anawafanya walio kama kahaba leo wafunge ndoa kanisani. Tunawafundisha step, hata kama alikuwa hajui, tunamfundisha maana kwa Yesu kuna kila kitu kilicho chema. Na ndio maana mimi nimeona watu wengine ambao walikuwa analia, analia, anakuja kanisani analia. Baada ya muda mfupi, kilio kimeisha. Alikuwa hafahamu mwaka fulani